Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko amelipongeza shirika la utangazaji nchini TBC kwa kuendelea kuboresha na kuongeza mitambo na miundombinu mikubwa wenye kuongeza usikivu wa redio za TBC kufikia asilimia 92 kwa mwaka 2024/25. Dr. Biteko amesema hayo akiwa Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha kwenye uzinduzi wa matangazo ya TBC Taifa na Bongo FM pamoja na mitambo minne ya kurushia matangazo. Dr. Biteko pia amewataka wananchi ambao mitambo hiyo imezinduliwa katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, Uvinza mkoani Kigoma, Makete mkoani Njombe na Kyela mkoani Mbeya kuhakikisha wanaitunza mitambo hiyo kwa maslahi ya wananchi wote.
Nataka niwashukuru sana sana TBC kwa sababu kwa kufanya hivi na ninyi mmeongeza kasi ya utekelezaji wa ilani. Ndugu wananchi, wakati ninakuja hapa nilikutana na watu na nimeona wengine mna mabango. Natamani wale wenye mabango myashushe, maana nimeshayasoma. Wakati mmeyanyosha nimehangaika kujua yameandikwa nini. Moja linazungumza mgogoro wa ardhi, Gabriel Ole Kiriri, na jingine linazungumzia nadhani hili la pili, na lenyewe ni swala la ardhi. Nitawapeni majibu ya teremsheni ili nionane na wananchi, wala hamna sababu ya kuwa na wasiwasi. Sasa kwa siku ya leo tunapozindua vituo hivi vinne, wito wangu kwa watu wa Ngorongoro na wito wangu kwa sisi viongozi wa serikali tulioko hapa, tutumie redio yetu kwa ajili ya kujipatia taarifa za maendeleo ya nchi yetu. Tungetamani sana kuwa na redio inayosikika kila mahali. Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba kwa miaka mingi usikivu wa hapa ulikuwa hafifu. Tulikuwa tunasikiliza redio kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu cha muda mrefu, ameamua kuleta uwekezaji mkubwa wa kufanya usikivu wenu uweze kuwa bora. Mheshimiwa Waziri ameeleza vile vile kwenye mitandao ya simu ambayo bado iko chini kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa uko utaratibu wa kuongeza pia upatikanaji wa mitandao ya simu kwenye wilaya yenu ya Ngorongoro. Nataka niwaombe wananchi muwe na imani kwamba yale yote mnayomtuma mbunge wenu kuyaleta bungeni, serikali tunayafanyia kazi kwa kasi kubwa. Tutakuja kwa kasi kubwa ili tuondoe changamoto iliyopo, na hii tuliyozindua leo ni kiashiria kimojawapo kuwa hakuna kilichosimama, kila jambo linakwenda kwa kasi. Sasa kutokana na hayo yote, nimeambiwa ziko changamoto za barabara kwenda kwenye kituo chetu. Naomba niwaagize TARURA na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rasi yuko hapa pamoja na TARURA wilaya, hakikisheni barabara inayokwenda kule mlimani inapitika wakati wote. Mabilioni ya fedha yaliyowekwa kule, kama hakuna barabara itakayowafikisha mataalamu wetu kule, ile mitambo inaweza kuharibika na isitengenezwe, na isipotengenezwa itakuwa hasara kwa nchi yetu. Tuhakikisha barabara zinapitika. Nimeambiwa iko changamoto ya umeme, na mimi bahati njema ndo waziri ninayeshughulika na masuala ya umeme. Nataka niwatoe wasiwasi. Tumeanza kule, kuna line njia moja. Tumewambia TBC walete maombi haraka ili tupeleke line ya njia tatu kwa ajili ya kuwapelekea umeme. Tuache kutegemea generator kwa sababu gharama yake ni kubwa, tutumie umeme. Na kwa wananchi wa hapa, Mheshimiwa mbunge ameeleza tunayo changamoto ya umeme. Ni kweli changamoto ya umeme ya Ngorongoro na maeneo ya pembezoni inasababishwa sio kwa sababu ya upatikanaji wa umeme, hapana. Ni kwa sababu ya miundombinu ya umeme iliyopo. Umeme unaofika hapa unatoka Arusha Unga Limited. Ukitoka Arusha Unga Limited unakwenda Longido. Ukitoka Longido unakuja Loliondo, kilomita zaidi ya 1400. Katikati ya umbali wote huo hakuna mahali popote pana kituo cha kupoza ama kuchochea umeme. Serikali imeliona hilo. Tumeamua kujenga laini mpya maalum ya watu wa Longido na Ngorongoro itakayotoka Lemuguru ije mpaka hapa, na tayari tumeshajenga kilomita 50. Sasa hivi tunaendelea na kilomita 96. Nataka niwaombe tuwe na subira.
Tunalifanyia kazi jambo hili. Kukatika katika kwa umeme kunatokana na miundombinu, sio upungufu wa umeme. Akitokea mtu mahali popote huko kwenye kilomita 1400, ama mti umedondoka, ama mvua imenyesha sana, ama nyaya zimegusana, utakatika umeme na utawatoa watu walioko mwishoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kama tulivyozungumza, hili jambo tunalifanyia kazi, wala hakuna sababu ya kuwa wasiwasi nalo. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Natamka kuwa sasa vituo hivi vinne ambavyo tulikuwa tumealikwa hapa kuja kuvizindua, ninatangaza rasmi kuwa matangazo ya TBC Taifa na Bongo FM kupitia mitambo ya redio ya Masafa FM iliyojengwa nimeyazindua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa upande wa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye amesema TBC itaendelea kuboresha miundombinu ya utangazaji ili kuwahabarisha Watanzania, ikiwa ni adhima na lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini kipekee ni washukuru TBC kwa kuendelea kutanua huduma zao kila kona ya nchi yetu. Asanteni sana. Chini ya mwenyekiti wa bodi wanafanya kazi nzuri sana. Niwashukuru mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa fedha ambazo wamekuwa wakitenga, lakini na kujitolea kwao. Mfuko Bi Justina na wenzake wamekuwepo hapa Loliondo kwa muda wakipambana kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Asanteni sana mfuko kwa kazi nzuri. Na naibu waziri mkuu, umesikia wamesema katika wilaya hii tunaleta minara karibia 10 na kitu na itajengwa yote, na mbunge amesema, na niwahakikishieni, nimelisikia ombi la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha. Tunafanya jambo ndani ya wizara kuhakikisha kwamba mnara wowote mahali popote ulipo uweze kuhudumia laini yoyote ya simu bila kujali ni laini gani. Maanake hata mimi nimekuja hapa nilikuwa nahangaika, wasaidizi wangu wana simu za Tigo nyingi hawapatikani. Kwa hiyo niwahakikisheni baada ya muda mfupi, pamoja na hiyo minara tunayoileta, lakini pia tutahakikisha kwamba ukiwa na laini yoyote unaweza kutumia mnara wowote na maisha yakaendelea. Niwashukuru kipekee wale wote ambao wameshiriki katika tukio hili, wananchi wenzangu. Kwanza niliwamisi, maana nimetoka siku nyingi kutoka nikiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na leo nimerudi. Nimefurahi kuwaona Wamasai wenzangu, nimefurahi kuwaona Wasonjo wenzangu, na nimerukaruka nao hapo kidogo nivunje mguu, lakini mambo mazuri. Nawashukuru sana kwa kuja kwenye shughuli yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama walivyosema wenzangu, shughuli uliyoizindua leo hapa, tumezindua hapa kituo kimoja kwa niaba ya vituo vinne. Shirika la Utangazaji la Taifa linaendelea kuboresha matangazo yake kwa sababu linatambua kwamba lina jukumu la kuhabarisha taifa letu katika kuliunganisha, kuchochea maendeleo na kuwafanya watu wapambane kujiletea maendeleo yao wenyewe. Lilifanya kazi hiyo toka miaka mingi sana, toka wakati wa kudai uhuru wa nchi yetu, lakini pia kudai uhuru wa majirani zetu. Radio Tanzania Dar es Salaam wakati ule, TBC na vituo vyake. Lakini pamoja na ukongwe wa shirika letu, hapa umesikia kwenye taarifa tunazindua matangazo ya TBC Taifa, lakini na Bongo FM. Bongo FM tumewalenga vijana. Kule ukienda ni mambo ya vijana masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa hiyo vijana hamjaachwa nyuma. Tunataka tuende na wakati, tuhakikishe tunawahabarisha, tunawahamasisha na kuhakikisha wanafanya majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa nataka kutoa shukurani za kipekee kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka 2020-2021 wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, matangazo ya shirika letu yalikuwa yanakwenda wilaya 119 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 74. Miaka mitatu baadaye tumefika wilaya 158 ambayo ni asilimia 92 ya coverage ya nchi nzima Na uzinduzi wa leo unakwenda kuongeza hapo, na ndani ya siku chache tutakwenda kuzindua mikoa mingine minne, tutazindulia Zanzibar, na lengo letu tunapokamilisha mwaka huu wa fedha wa 2023/24 tuwe tumefika zaidi ya asilimia 98, na lengo la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, Mzee Sabaya, kufikia mwakani tunataka nchi nzima wawe wanasikia matangazo kutoka shirika letu la utangazaji, lakini matangazo haya tutawasaidia na wenzetu wajifunze Kiswahili, majirani zetu. Kwa hiyo niwahakikishieni na nikuhakikishie mgeni rasmi, niwahakikishie Chama cha Mapinduzi tutakamilisha lengo la ilani ya uchaguzi ya chama chetu.
Katika vituo vya kundi la pili ni kituo cha Makete na Njombe ambacho kiko Njombe na Ngorongoro hapa Arusha. Hivi ni vituo kamilifu ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 920, ambao tukijumlisha pamoja mradi hii minne ambayo ya vituo hivi vinne ina jumla ya kiasi cha fedha shilingi bilioni 1.
Na niseme tu sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote tunatekeleza miradi mingine na TBC, mingine imeshakamilika, miradi 13 imekamilika na miradi mingine 9 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.